Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninataka nizungumze maneno machache katika jina la Yesu kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu amekusudia kuzungumza nasi, lakini pia nitoe baadhi ya kanuni ambazo tutakuwa nazo hapo mbeleni ama mambo ambayo tutakuwa nayo hapo mbeleni. Tutakuwa na maombi ya toba. Kwa hiyo utaanza kujiandaa kwa ajili ya maombi hayo ya kubadilisha mfumo. Toba sio ya kusamehewa dhambi, ya kubadilisha mfumo. Amen. Labda naweza nikafundisha tofauti zake kuanzia kesho kutwa, lakini ni toba ya kwenda kubadilisha mfumo. Na baada ya toba ya kubadilisha mfumo, ambayo hiyo toba itaambatana na maombi ya kufunga na kuomba. Amen. Lakini itakuwa sio maombi ya kikawaida. Kwa hiyo unatamani kubadilisha mfumo wa maisha yako ya kiuchumi yaliyoharibiwa kupitia mfumo ama kupitia uchawi ulioingizwa kwenye mfumo ama kupitia uovu ambao ulitangulizwa kwenye mfumo wa familia ya kwenu, basi hakikisha ya kwamba unajiandaa vyema kwa ajili ya maombi hayo. Amen. Afu baada ya maombi hayo patakuwa na operation ya kimungu ya kuondoa roho ya uchawi sasa. Haleluya. Kwa hiyo kaa mkao wa kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tunalitazama au ambalo Mungu anatufundisha, tunajifunza kwa habari ya eneo zima la uchumi. Maana yake tunatazama jinsi ilivyo ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe kwenye maisha yako ya kiuchumi, ufanikiwe. Na Baba, ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe na ufikie hatua ya kuwa tajiri. Na kama ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe, kumbuka ya kwamba chochote ambacho ni mapenzi ya Mungu, jambo hilo hilo ni mapenzi ya shetani usifanikiwe. Na tunaposogea mbele kufikia kwenye lengo, usiogope vita ambavyo vinaweza vikatokezea kwa sababu ya unapoenda, lakini hakikisha ya kwamba unapopita kwenye vita ongeza kuomba. Amen. Maana Biblia inasema ya kwamba hata Yesu alipopita kwenye dhiki, dhiki ilipoongezeka ndani yake, aliongeza kufanya nini? Aliongeza kuomba. Lakini tukasogea mbele kuangalia juu ya baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikasababisha mtu asifanikiwe kwenye maisha yake kwenye eneo la kiuchumi. Na vitu hivyo viko vingi sana, vingi sana. Vingine hatujapata nafasi ya kuvitazama, lakini ukisoma maandiko yanazungumza juu ya vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vizuizi kwenye maisha ya mtu ili kwamba asiweze kufanikiwa kwenye eneo lake la kiuchumi. Ambapo jambo mojawapo ambalo maandiko yanazungumza kwamba unaweza usifanikiwe kwenye eneo la kiuchumi kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, lakini jambo mojawapo maandiko yanazungumza juu ya kuto kumtolea Mungu ama kuto kumheshimu Mungu kwa mali zako. Sasa hichi ni kipengele ambacho sijakufundisha, lakini kipo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 3 na ule mstari wa 9 utaona anazungumza hapa. Kwa sababu ni muhimu pia nikwambie vitu vya namna hii, kwa sababu wakati mwingine watumishi wengi tunaogopaga kufundisha juu ya umuhimu ama ulazima wa kuwa mwaminifu mbele za Mungu kwenye eneo la utoaji, kwa sababu yamkini watu watasema ya kwamba labda mtumishi ama kanisa fulani ama fulani anataka fedha. Lakini na kwa sababu tunaacha Inatokezea kuto kufanikiwa na ibilisi anakuwa amesimama kwenye kipengele hicho, na unaweza ukafundishwa ama nikakufundisha juu ya kuto kufanikiwa kwa sababu ya malango ya uchawi kumzuia mtu. Lakini unaweza ukamkemea na kukemea uchawi, kumbe kwako tatizo sio nini? Tatizo sio uchawi, isipokuwa ni kwa sababu haumtolei Mungu kwa uaminifu. Kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 3 ile mstari wa 9 anasema hivi, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mstari wa 10 anasema, anaeleza juu ya matokeo. Anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika kwa divai mpya. Tona anazungumza hapo juu ya vile ambavyo utabarikiwa na jinsi ambavyo Mungu ataachilia baraka. Kwa nini? Kwa sababu umemheshimu Bwana. Kwa nini? Kwa mali zako. Sasa anaposema umeheshimu Bwana kwa mali zako, pana tofauti kidogo wa uchambuzi hapo. Kwa sababu hapa amesema ya kwamba mheshimu Bwana kwa mali zako. Lakini ukisoma kwenye maandiko mengine kama kwenye kitabu cha Hagai ama kwenye kitabu cha Malaki, utaona sehemu nyingine anasema ya kwamba leteni zaka kamili nini? Wapi? Ghalani, ili kuwamo wapi? Chakula, mkanijaribu muone kama sintawafungulia nini? Madirisha ya mbinguni na kuwamwagia nini? Baraka. Hapo amezungumza juu ya fungu la 10. Hapa amezungumza juu ya kumheshimu Bwana kwa nini? Kwa mali zako. Hajazungumza habari ya fungu la 10. Tuko pamoja? Labda nirudie tena. Anasema hivi, mheshimu Bwana kwa mali yako. Alafu anasema na kwa malimbuko ya mazao yako. Alafu huko chini anazungumza juu vitu vitakavyotokea. Kwa kuna kumheshimu Bwana kwa malimbuko. Wangapi wanajua malimbuko? Okay, shusha mkono. Wangapi hawajui sadaka ambayo inaitwa malimbuko? Kwa sababu tunataka kubarikiwa, si ndio? Tunataka kuwa matajiri, si ndio? Maana yake ili tuweze kufika kwenye hiyo pointi lazima tuweze kuenenda kama vile ambavyo maandiko yanazungumza. Amen. Wangapi ambao waelewi sadaka ambayo inaitwa sadaka ya malimbuko? Ukinyosha mkono maana yake hujui, kwa hiyo unahitaji msaada. Ukishusha mkono nisipoona mkono maana yake nitajua wote mnajua. Kwa hiyo sitakuwa na haja ya kuzungumza hivyo. Okay, tuna mikono mingi. Kuna sadaka ambazo zinaitwa sadaka za lazima. Hebu sema sadaka ya lazima. Rudia tena. Kuna sadaka ambazo zinaitwa sadaka za hiari. Maana yake ni hiari ya mtu, sio lazima. Kwa hiyo kuna sadaka ambayo ni ya lazima, kuna sadaka ambazo ni za hiari ya mtu. Sadaka ambazo za lazima zipo nyingi, lakini naomba nikuzungumzia juu ya sadaka mbili. Sadaka ambayo ni ya lazima ya kwanza inaitwa fungu la 10. Fungu la nini? Ambapo fungu la 10 ni 10% katikati ya nini? Ya mapato ambayo umepata. Asilimia ngapi? 10%. Hiyo 10% auombwi na Mungu na wala si ya kwako. Hiyo ni sadaka ya lazima. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Fungu la 10 ni sadaka ya nini? Ya lazima, na ina faida zake kabisa, tofauti na sadaka nyingine, kwa sababu kila aina ya sadaka ambazo Mungu anazisema kwenye neno lake zina kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna fungu la 10 na ina kazi yake. Ndio maana anasema ya kwamba leteni zaka kamili ghalani, kiwamo chakula nyumbani, mnijaribu muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka, nami nitamharibu yule alaye na anayepuputisha nini? Maua ama matunda ya mzabibu yenu, na kuendelea na kuendelea. Anazungumza juu ya kazi ya fungu la 10. Lakini kuna sadaka ya pili ya lazima inaitwa malimbuko. Malimbuko ni sadaka ambayo ni ya kwanza. Mfano, labda Wewe unafuga kuku wa mayai, sawa? Na wale kuku wa mayai, labda unafuga kuku 10 wa mayai, na kwenye wale kuku 10, yale mayai ya kwanza kabla ya kuuza si ya kwako, sio ya nani? Sio ya kwako. Hiyo inaitwa sadaka ya nini? Ya malimbuko. Tuko pamoja? Ya kwamba ama au tafsiri nyingine hii, umemwomba Mungu, naomba unipe kazi, au huo umeomba Mungu au hujaomba Mungu ukapata kazi. Mshahara wa kwanza sio wa kwako. Mshahara wa kwanza unaitwa malimbuko. Tuko pamoja? Unaitwa nini? Malimbuko. Kwa hiyo mshahara wa kwanza si wa kwako, ni wa nani? Ni wa Mungu. Mshahara wa pili ambao unakuja kwenye mikono yako unakuwa ni wa nani? Ni wa kwako. Kwenye mshahara wa pili hautoi malimbuko, isipokuwa unatoa fungu la nini? Fungu la 10, labda na sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Labda umeenda mbele za Mungu, umemwomba Mungu, ninaomba Mungu nipe. Ndio maana hapa sasa napozungumza malimbuko ama tunda la kwanza, ndio maana Mungu alisema ya kwamba nawataka wazaliwa wote wa kwanza wa Israeli ni wa kwangu. Tafsiri yake ni nini? Ni malimbuko. Haimaanishi ya kwamba wa pili hawatakuwa na nanilia, hawatakuwa wa Mungu, lakini wa kwanza watafungua mlango kwa ajili ya baraka kwa wapi? Kwa watoto wanaofuata wa pili na watatu na wanne mpaka wa 10 huko na kuendelea. Kwa hiyo ndio maana Mungu akasema ya kwamba hata wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli ni wangu mimi. Ni nini? Ni malimbuko. Malimbuko ya nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni sadaka ya lazima. Lakini hapa pia anazungumza ya kwamba umheshimu Bwana kwa mali zako. Sasa kumheshimu kwingine Bwana kwa mali inategemea na kusudi ulilowekewa na Mungu juu ya utajiri ambao Mungu anauleta kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu anaweza akakuletea utajiri kwenye maisha yako, ya kwamba anapokuletea utajiri kwenye maisha yako haimaanishi sasa ya kwamba kuna sadaka ambazo ni lazima natoa fungu la 10 na ninatoa sadaka labda ya shukrani au ninatoa malimbuko hivyo, kwa hiyo basi hivyo na mheshimu Mungu kwa mali hizo. Hapana. Kama Mungu amekuleta duniani kwa kusudi lake. Hebu muulize jirani yako, kwani umetokea wapi? Mwangalie usoni tena, muulize umetokea wapi? Ametokea wapi? Kwa mrefu. Ametokea wapi? Waliotokea mbinguni nyosha mkono juu. Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mahali ambapo tumetokea, tumetokea wapi? Mbinguni. Tuko duniani kwa kazi. Amina. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana ngapi? 1:6 alitumwa mtu kutoka kwa nani? Kwa Mungu, jina lake Yohana. Yohana alizaliwa na Elizabeti, lakini maandiko hayasemi ya kwamba alitokea mtu ametumwa kutoka kwa nani? Kwa Elizabeti. Anasema ametumwa mtu kutokea mbinguni. Kwa hiyo alikuwepo mbinguni, akatoka mbinguni, akaja akazaliwa duniani, akaja kwa ajili ya kazi maalum ambayo Mungu alimuitia. Wote hapa tumetoka mbinguni. Mwangalie jirani yako, mwambie haujatokea huko kwenu ulipotokezea, mwambie umetokea mbinguni. Mwangalie tena, mwambie, ili ni muhimu ajue. Na kama umetoka mbinguni, umeletwa duniani, umeletwa duniani kwa kazi gani? Kwa kazi maalum ambayo Mungu amekuleta wapi? Uje uifanye wapi? Duniani. Duniani hatukuletwa ili tuokoke. Sijakosea? Mwambie jirani yako, hujaletwa duniani ili uokoke.
Mwambie tena. Mwambie tena. Kwa hiyo hatukuletwa duniani ili tufanye nini? Tuokoke. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hatukuletwa duniani kutenda dhambi. Tuko pamoja? Hatukuletwa duniani kufanya nini? Kwa hiyo hatukuletwa duniani tuokoke. Ndio maana maandiko yanapozungumza ya kwamba alituchagua katika yeye tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo kabla Tanzania haijawepo, wewe ulikuwepo. Amen. Na ulikuwa mtakatifu. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana akasema na jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini? Jina lako liliandikwa wapi? Liliandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa tafsiri nyingine, ulikuwa kabla ya kutenda dhambi ulikuwa ni mtakatifu. Mtakatifu maana yake aliyetengwa kwa ajili ya kazi maalum ya kiungu. Amen. Kwa hiyo tukaletwa duniani. Hatujaletwa duniani kwa kazi moja. Umeletwa duniani kwa ajili ya kazi yako maalum ambayo ni ya tofauti na mwingine. Haleluya. Na lazima na wewe kwenye kazi yako ufanye kazi yako hapa duniani umalize, useme kama Yesu, Baba, ile kazi ulionipa niifanye duniani nimemfanya nini? Nimemaliza. Useme kama Daudi ya kwamba kazi ambayo nilikuwa nimepewa nimeimaliza. Alipomaliza kulitumikia kusudi aliloitiwa akafanya nini? Akalala. Tumeitwa kwa kazi maalum. Hicho ndicho kitu ambacho natamani ukijue sasa. Kulingana na kile ulichoitiwa, inawezekana ulichoitiwa wewe ni tofauti na cha mtu mwingine, lakini ulichoitiwa wewe kinahitaji fedha. Yaani hivi Mungu anakuleta duniani uwe mfanyabiashara, usiwe mwinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Sawa? Umeletwa kuwa nani? Mfanyabiashara. Na kwa sababu umeletwa kuwa mfanyabiashara, anachokifanya Mungu ndani yako wewe, unachowekewa, awekewi roho ya kushawishi watu kuokoka au roho ya kuhubiri. Tuko pamoja? Ndani yako utawekewa akili za kutafuta nini? Pesa. Ukipewa kushika maiki utasikia na miguu na jasho lina. Ukiambiwa kuimba utaimba ile sauti ambayo haipogo. Kwa nini? Kwa sababu hujaitiwa hicho. Lakini ukiwekwa pale sokoni unajua namna ya kuichukua 100,000 na mpaka jioni huo umeingiza shilingi 20,000 faida. Ambao mimi ukinipeleka labda kwenye soko ukanipa shilingi 100,000, nitaiangalia nitasema sasa hii nitafanya nayo nini? Nitawaza nikanunue Biblia nigawe. Kwa hiyo kuna mtu, kwa hiyo ameitiwa ndani yake akapewa kitu. Kwa hiyo Mungu atakuwekea uwezo wa kufanya biashara na atakupa nyota au kibali cha kuvuta nani? Wateja kuja kwenye biashara yako. Kwa nini? Kwa sababu umeitwa kuwa mfanya biashara. Sasa kama wewe umetoka mbinguni uko hapa duniani kwa ajili ya kazi, maana yake utajiri ambao Mungu atauleta kwa vile alivyokupa, kwa nyota aliyokupa, kwa akili za kibiashara ambazo amekupa, maana yake kwa utajiri huo sio utoe fungu la 10, sio utoe malimbuko useme nimemaliza. Mungu anawekeza kwako kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wengine watasubiri ya kwamba nifanye mtumishi atangaze kitu hichi, wewe ndani yako hutosubiri, kwa sababu ndani yako unakuwa umepewa zaidi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusudi la kinini? La kifedha. Ndio hichi ambacho tunasoma kwenye Zekaria, ya kwamba kwenye kitabu cha Zekaria ile sura ya 4 anapozungumza juu ya Zerubabeli. Zerubabeli yeye hakupewa upako wa kuhubiri, ijapo aliitwa mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa na nguvu ya nini? Ya kifedha, ajenge. Bwana Yesu atusaidie. Yeye akiangalia haoni kama wengine wanavyoona. Yaani tuko hivi jamani, tuko hivi. Hebu angalia hili jengo. Liangalie.
Angalia ulipokaa, angalia kitu ulichokaa. Angalia hizo moramu huko chini. Tunavyoona hivi, kuna watu inawasumbua. Kuna watu inafanya nini? Kuna watu inafanya nini? Inawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na jinsi ambavyo mtu anafanya nini? Anaona. Haleluya. Na si tu inategemeana na jinsi ambavyo mtu anaona, inategemeana na kitu ambacho kimewekwa ndani ya nani? Ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani namaanisha hivi, kuna mtu anaweza kaona kitu wala asipate shida. Asipate shida. Kuna mtu ambaye anaweza kaona kitu akaanza kuteseka ndani ya kwamba hivi kwa nini pale pako hivi? Hivi kwa nini jambo hili na hili liko hivi? Kwa hiyo inategemea ya kwamba anaonaje. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuna watu ambao ni kama kina Zerubabeli, ambao ndani yao Mungu anakuwa amewekeza kitu ambacho mwingine hawezi akaona au akafikiri tofauti na wengine. Wakati mtu mwingine akiangalia anasema hapa pazuri, hakuna vumbi, tuna moramu hapa, tuna hichi na hichi hapa. Kwa hiyo anateseka sio kwa sababu kuna moram, yeye haoni shida, lakini yule ambaye amewekewa kitu ambacho kinamsumbua ndani atakuwa anachukia, anaweza akawa anaomba. Sasa Ibilisi akitaka kufight na watu wa namna hiyo, atapigana na watu ambao wamewekewa ndani yao vitu ambavyo vinahitaji fedha. Kwa hiyo atapiga uchumi wao tu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sijui kama kuna mtu ananielewa au mtu anafikiria kwamba kwa nini yule mtu ameenda ameruka huku. Bwana Yesu atusaidie. Hivyo ni vitu vidogo sana. Bwana Yesu atusaidie. Narudia tena, naomba unisikilize, itakusaidia. Kwa sababu tunao watu wengi ambao Ibilisi amepiga uchumi wao, na amepiga uchumi wao kwa sababu maisha yao ya kikusudi yamefungwa kwenye kifedha. Anapambana wasije wakatoka hapo, kwa sababu anajua wakitoka watamtumikia Mungu kwa mali zao. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Macho yao, mawazo yao, mtazamo wao, wanatazama tofauti, wanawaza tofauti, wanaona tofauti. Wakati wewe utaangalia hili jengo hapa, utasema angalau hili hema ni zuri, liko hivi na hivi na hivi. Lakini kuna mwingine ambaye ndani yake anaona tofauti. Anatamani hili jengo lingeondoka hapa, lingejengwa jengo zuri, lingekuwa ghorofa, inamsumbua. Wakati tunafikiri kwa habari ya kurusha vipindi YouTube, kuna watu ndani yao wanakuwa na tofauti. Wengine wanawaza redio. Kwa hiyo tunatofautiana, vinatofautiana kabisa. Kwa hiyo inategemea tu ya kwamba huyu Mungu ameweka nini ndani ya mtu huyu. Kwa Ibilisi akiangalia ya kwamba kuna wangapi ambao wanapaswa kufika mahali, na akaona kwamba ili huyu mtu aweze kufika, injili iweze kufika kwa kasi, tunahitaji redio. Badala ya kulipa milioni zaidi ya 10 na kila mwaka kwa ajili ya kurusha redioni kipindi kimoja. Maana yake unafikiri kurusha vipindi kila wakati, kila wakati na kuwa na maombi, maana yake unahitaji redio. Maana yake kuna watu ambao inaweza ikawasumbua. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo inategemea ya kwamba Mungu amekuitia kitu gani kwenye maisha yako, na ulichoitiwa kinahitaji nini kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Kinahitaji nini? Hebu rudia ya maneno ya kwamba hivi mimi fulani. Rudia, hivi mimi fulani Nimeitiwa niwe tajiri ili nini? Je, ni ili upate fedha za kula na kunywa? Kwa sizungumzi habari ya kula na kunywa. Kwa mtu ambaye ameletwa kwa ajili ya kusudi hilo, hatuzungumzi habari ya wewe kupata fedha za kufanya nini? Za kula na kufanya nini? Na kunywa. Sizungumzi kwa habari hiyo. Ni kitu kidogo sana kwenye suala la mafanikio ya kiuchumi katika kusudi. Tuna zaidi ya hapo. Ndio maana natamani ya kwamba wale wote ambao Mungu aliwakusudia wawe matajiri kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Najua wengi wao wananyang'anywaga hiyo nguvu ya kuwa tajiri. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba mimi ndio Bwana Mungu wako nikupae nguvu ya kufanya nini? Ya kupata nini? Ili nini? Ulifanye imara nini? Agano. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hebu nyoosha mikono yako mbele. Sasa wale ambao wameitwa na Mungu, labda wao watumishi, labda waimbaji, ukipewa kuona alichobeba kwenye mkono wake na huyu ambaye ameitwa awe tajiri kiagano, vinakuwaga mikono yao inakuwa tofauti. Tofauti kabisa, tofauti. Yaani walichobebeshwa ni tofauti. Iangalie mikono yako. Jesus. Kwa hiyo Ibilisi anapigana na uchumi wako ili nini? Anakupinga ili nini? Hataki ushike fedha ili iweje? Anapiga biashara zako ili nini? Ndio maana kama unatafuta kuwa tajiri, lakini utajiri huo hautaki umtumikie Mungu, maana yake Ibilisi hatakuwa na shida na wewe. Na inawezekana kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kimeondolewa kwako. Kama kimeondolewa sasa na kirudishwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yaani Yesu, ilifika wakati Yesu alikuwa anataka kulipa kodi. Na wakati anataka kulipa kodi, alimwambia Petro ya kwamba Petro, hebu nenda ukashushe nini? Ukaeke ndoano, alafu samaki atakayetoka yule wa kwanza, angalia ndani yake utakuta nimeweka fedha, nenda ukalipie nini? Kodi. Hapo ni kwa kina Petro. Leo hakuna samaki wa hivyo, samaki huyo ni wewe. Tuko pamoja? Samaki huyo ni nani? Ni wewe. Ya kwamba Mungu anawekeza ndani yako utajiri. Na kwenye huo utajiri anawekeza ndani, nimekwambia anawekeza vitendea kazi, anaweka nyota ya utajiri, anaweka vitu vya kiutajiri ambavyo vitakuwa ni tofauti na vya watu wengine wote. Na Ibilisi anapoangalia watu anawaangalia kwenye aina tofauti na vitu tofauti, ya kwamba huyu mtu yuko hivi. Mkono wake lazima uwe ni mkono ambao umebeba utajiri, hata kama yeye ni maskini. Inategemea tu walichukua nini kwenye mkono. Ndio maana juzi niliona juu ya mtu ambaye kwenye mikono yake alikuwa na vitu vya thamani, mawe au madini kwenye mkono wake, na hayapo tena kwenye mkono wake, ingawa alipewa, lakini havipo, Hayapo tena kwenye mikono. Na Mungu anaangalia hicho hicho alichokupa ambacho kimechukuliwa. Kupitia hicho ambacho alikupa, hicho ndicho kimtumikie Kristo. Kwa maana ni lazima kirudishwe. Kwa sababu kisiporudishwa, huo utajiri usiporudishwa, wakati agano lilosababisha ukaja juu ya uso wa dunia, kusudi lililoitiwa ni umhubiri Yesu kwa mali zako, utafanyaje? Kwa maana nilikwambia lazima uwe tajiri, sio kwa ajili ya wewe, kwa ajili ya faida ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Iwe ni mfumo unataka uwe maskini, hautaki uwe utajiri, lakini maadamu utake. Yesu alimwambia mtu mmoja, unataka nini? Yule Yesu akamwambia, nataka takasika. Nataka. Maadamu wewe kubali tu ya kwamba niko tayari kwa ajili ya kazi niliyoitiwa duniani, hiyo inatosha kusababisha Mungu aingie kazini, kusababisha Mungu aingie vitani, kusababisha Mungu apigane mwenyewe, kusababisha aliyekushikilia. Wengine walioshikilia mfumo wa mtu wa kiuchumi, sio kwamba swala la kuachilia. Mtanielewa, tunaenda hapo mbeleni mtaelewa. Kwa sababu kuna kina Uzia ambao lazima wafe mwilini. Sizungumzi kwa habari ya kufa kiroho, nazungumza habari ya mwili. Nazungumza kwa habari ya mwili. Maana yake aliyeshika italazimu afe ili Isaya aweze kumuona Bwana. Nasema hivi, kuna watu wengine ili ufurahie maisha yako ya kiuchumi, lazima huyo mtu aondoke. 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 Lazima aondoke. Lazima aondoke. Ili kwamba mtu mmoja aweze kufurahi, ili mtu mmoja aweze kumtumikia Kristo, ili mtu mmoja aweze kurudisha heshima ya Mungu kwenye kizazi chake, inaweza ikalazimu mtu fulani aondoke. Yesu hakurudi Yerusalemu mpaka Herode alipokufa. Kuna mtu anapaswa kutoka kijijini kwao kwenye ulimwengu wa roho, ameshikiliwa huko na lazima aliyemshikilia afe, sio aishi. Kwa sababu wengine hawataki kuachia, na hatutabembeleza waachie, hatuwezi kubembeleza waachie, hatuwezi kubembeleza waachie. Watalazimika kuachia kwa sababu ni lazima na wala sio ombi. Haleluya, haleluya. Sema kuachia ni lazima wala sio ombi. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Jesus. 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 Utendaji wa kazi wa Mungu wa siku za mwisho sio wa kubembeleza. Nini Mungu aliweka kwenye mikono yako? My God. Jesus. Kuna mtu anapaswa kuja mjini, lakini ili aje mjini lazima Uzia afe. Unaweza usinielewe. Nyosha tu mikono yako mbele. Nyosha mikono yako mbele.
Jesus. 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 My God. My God. Baba, asante kwa sababu unanisikia. Angalia mikono hii. Kati ya watu hawa wako ambao ili yeye apate raha, aliyeshikilia maisha yake na kile ulichoweka kwenye mkono wake ni lazima afe ili yeye apate raha. Nauliza kwenye hiyo mikono, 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 huyo ambaye ameshikilia na hawezi akaacha mpaka afe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, hebu kemea. Nataka nikuonyeshe kuna watu lazima wapoteze ili watu wengine wafurahi, kwa sababu kuna kitu alichoshikilia cha thamani kwenye mikono ya mtu na Mungu anakisubiria hicho kimtumikie Bwana. Achia mkono wa kushoto. Memfanya kuwa maskini, meongeza mateso ya kiuchumi kwake. My God. My God. My God. My God. Nasikia hasira ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Nasikia hasira ya Roho Mtakatifu ndani yangu. My Jesus. Hebu omba. Hebu omba. Hebu omba. Hebu omba. Kuna watu watashangaa mikono yao, mkono wake wa kushoto unatikiswa. Kuna watu watasikia uchungu ndani kama anataka kupasuka. Mbingu zinamsubiri. Mungu amekosa faida kwa huyu mtu muda mrefu. Wakati kwenye huo mkono alikuwa ameweka starehe ya Mungu, Mungu kustarehe, Mungu kujulikana, Mungu kuhubiriwa kupitia mkono wa huyo mtu. Wauzia, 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 achia, wauzia, achia, wauzia, achia, wauzia, achia, wauzia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Alipokufa Uzia, nalimwona Bwana ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Alipokufa mfalme Uzia, alipokufa mfalme Uzia, alimwona Bwana Isaya. Ni mfalme ndio alikuwa anazuia Isaya asimuone Bwana. Ni mamlaka yenye nguvu ndio ambayo ilikuwa inazuia huyo mtu asimuone Bwana. Inaweza ikawa ni mtu kwenye familia ambaye anaratibu mambo ya uganga na uchawi. Inaweza ikawa ni mtu kwenye ukoo anayeratibu mambo ya uganga na uchawi. Amesimama kama joka. Amesimama kama joka. Amesimama kama joka. Unayekula utajiri, unaemeza mali, unaemeza nyota, unaemeza nyota za matajiri, unaemeza mikono yenye agano la utajiri. Achia mkono wake. Achia mkono wake. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninapozungumza juu ya matajiri au kusudi la Mungu la utajiri juu ya maisha ya mtu ambao limefungwa kwenye kusudi, amtumiki Mungu kwa mali zake, unazungumza juu ya nyota ya mtu. Kwa sababu kuna nyota ya utajiri, nyota ya utajiri, nyota ya utajiri, nyota ya utajiri. Unazungumza juu ya nyota ya utajiri, nyota ya utajiri. Nyota hiyo lazima iwe tofauti. Kuna watu hawezi nielewa. Hebu rudia neno hili. Sema, ewe Lucifer, achia nyota ya utajiri. Rudia mara ya pili, mara ya tatu, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita,